Tupo kwenye miaka 9 AFM kuelekea miaka 10. Mimi kama Msami Nation, kama staff AFM naweza nikashare vitu vingi sana. Niki trace back miaka 2017 nikiwa bado sio staff wa AFM, lakini ndo mwaka ambao nakumbuka nilikuwa nafika Dodoma nikiwa kama first year pale UDOM. Kuna jingo moja nasema utofauti wako ni nini, kama kwa watu wa miaka ile kama walikuwa wanasikiliza the way unavyoongea, the way unavyodress, yani unavyovaa na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni jingo ambayo ilikuwa inasikika AFM. Sasa kwa sisi wapenzi wa radio kwa miaka ile, yani unafika tu first year unasikiza radio ya mkoani hapa, afu unasikia kuna radio ambazo zinapiga jingo ambazo una enjoy, lakini ukisikiliza playlist zao pia una enjoy na nini. Basi nikajikuta tu ni familia ya AFM kama msikilizaji na vitu kama hivyo, kwa sababu nilikuwa pia napenda kutangaza, napenda radio. Kwa nikajikuta tu yani hivyo naipenda radio. Sasa mahusiano yangu na AFM yakaanza pale ambapo wakiwa na matamasha, wakiingia vyuoni, wakifika UDOM, basi nakuwa mtu wa mwanzoni kabisa kutaka mawasiliano na watu wa A na nini, na shida gani? Tunauza tiketi, tuna tamasha letu, sijui tumeleta mabantu, sijui tumeleta msanii gani na nini hivyo kama hivyo yani. Kwa hiyo nikajikuta ni mwanafamilia ya AFM kwenye baadhi ya vitu vyao nikiwa bado sio staff wa AFM, lakini kadri miaka inavyoendelea, dreams kawa zipo kwamba ipo siku na mimi nitahitaji kuwa mwanafamilia wa radio hii kubwa na pendwa kwa upande wa kanda ya kati. Hivyo so hata baada ya kumaliza chuo 2020 21 nikajikuta niko AFM hapa baada ya kuja kusema bana, mimi nimemaliza chuo na naamini kabisa nina fit ama ninaweza kufanya kazi ya AFM. Nikaingia hapa, lakini vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanyika kwa miaka ile mimi nikiwa bado sio staff, hata baada ya kuingia bado ikawa ni vitu ambavyo vina mwendelezo. Unanielewa eh? The way ambavyo media house ilivyo, the way wanapo chakata habari zao, the way ambavyo wana present habari zao, the way ambavyo wanaandaa matamasha yao kama AFM, ni vitu ambavyo vimekuwa kama ni utamaduni yani, unaelewa? So experience kubwa ambayo naweza nikaitoa, nasema utofauti wa AFM ndo kitu ambacho kinasababisha ndani ya miaka 9 hii ambayo tunaelekea miaka 10 sasa hivi, AFM inabaki kuwa top radio kwa kanda ya kati na inaendelea kufanya vizuri kwa kanda ya kati. Huo ndio utofauti uliokuwepo. Nafikiri utofauti wa AFM unaanzia kwenye slogan ya kuwa tofauti, tangu tukiwa tunaisikiliza sio staff wa AFM mpaka leo hii na sisi ni staff, bado ile slogan ya kuwa tofauti inaendelea kuwepo na inaendelea kufanya kazi. So AFM manake ni kuwa tofauti hata kwa miaka mingi ambayo inakuja, tukiachana na hii 9 ambayo tayari tumeshaigonga.